Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Uncle Shamte naye hajacheza mbali, amekuja na yeye bwana kudondosha pia bonge la caption baada ya Mama Dangote kuwa ameandika caption ambayo ni ya utata, na watu wengi wakatafasiri kwamba hii caption bwana muhusika ni mwanadada Hamisa Mobeto.
Mm. Hamisa Mobeto.
Kwa sababu kutokana na matukio ambayo labda yanaendelea, so kitu ambacho anakifanya Mama Diamond hata kama akiandika caption ambayo haimrengi Hamisa Mobeto, lakini watu wanaitafutia engo fulani, inaingia mle mle kwa Hamisa Mobeto.
Mm. Kweli.
Lakini caption hii bwana, Mama Diamond yeye kitu ambacho amekifanya, ameposti tu picha za video ambazo zinaonyesha Diamond akiwa na mtoto wake kule nchini Kenya. Alafu nakuja kusema kwamba Tom Kaka sijui anajikuta nani hapo. Yaani manake Diamond Platnumz sijui anajikuta nani hapo.
Mm. Unajikuta nani? Okay.
Anasema lakini ni raha sana kwa baba kufanana na mwanao. Anasema kwamba lakini ukifanana na mwanao ni raha sana ukiwa kama baba.
Ukiwa kama baba.
Au sio? Ya, ndo caption ambayo ameweza kuandika.
Mm.
Nadhani tumeshawasomea mara nyingi sana, so hatuna haja ya kuirudia rudia. Sasa hapa watu wakatafasiri kwamba Mama Dangote anachokimaanisha ni kwamba kumbe Diamond anajisikia raha kwa wale watoto ambao wanafanana nao, lakini ni karaha kwake kwa wale watoto ambao hajafanana nao.
Yeah. Fanana, okay.
Na Mama Diamond ndio kitu ambacho watu wengi wamemtafasiri kwamba anakimaanisha kwamba anamponda Hamisa kwa sababu mtoto wa Hamisa yeye hajafanana nani?
Kweli. Yep. Hajafanana na Mondi.
Hajafanana na Diamond, unaona?
Mm.
Kwamba bwana ni ukifanana na mwanao ni raha sana ukiwa kama baba.
Okay.
Uncle Shamte akukaa mbali, akaja akaandika kwamba yani hata mimi nawaza hivyo hivyo mke wangu.
Mm. Na yeye.
Shamte, unajua Uncle Shamte pia nanili.
Yaani yeye anapita na upepo wa mama. Yaani waga anapita na upepo wa mama. Mama atakachokisema na yeye anajazia kidogo. Ndio maana kwamba hata mimi nawaza hivyo hivyo mke wangu. Yaani ukifanana na baba unakuwa unajisikia furaha sana unapofanana na mtoto wako. Mm? Hata mimi nawaza hivyo hivyo.
Sasa hata mimi nawaza hivyo hivyo mke wangu, ni raha sana. Unajua Uncle Shamte huyu swali alimwambiaga kipindi kile kwamba Uncle Shamte, mbona umposti Dylan wakati ni damu kabisa ya Diamond?
Mm. Mm.
Unakula ugali wa Diamond, unashiba ugali wa Diamond, una hela unapewa za Diamond, unatembelea gari za Diamond, unaacha kuposti damu yake.
Unabagua damu.
Unabagua damu yake. Akasema Uncle Shamte akajibu kwamba nyie mnaoongea mnazijua damu za Diamond au mnataka nifumue mambo hapo watu mzimie?
Mm. Dunia isimame, itasimamaje sasa dunia jamani?
Dunia simama. Kwa maana yake inavyoonekana labda kuna ukweli fulani ambao Uncle Shamte anajua.
Hmm? Inaonekana yani kulingana tu na labda tu mama wajua zile, yani mpaka mimi hata sielewi kabisa. Labda hata kama mama kana kazi yake mimi mpaka nakuwa na wasiwasi kabisa na mtoto yani basi tu yani kana asila kweli kweli unaona sababu watoto
Uncle Shamte anasema ila kweli. Akimpinga inawezekana ikawa ikara kwake.
si unaona hata watoto wa Diamond walivyo, angalia masikio. Yani mimi naangalia kwa masikio, naangalia na nani, nakuta anajazia jazia pale Uncle Shamte na uzito fulani ili lionekane ni swala ni kweli. Lakini wale watoto si wa Mondi yote. Sema hao wana beef na binti wa watu. Binti wa watu beef kamishwa mpaka kwa mtoto mdogo. Kwa hiyo Uncle Shamte naye amemsupport mama mke wake.
Mama anasema yani hata mimi nilikuwa nawaza hivyo hivyo mke wangu. Sasa comment hapa za watu hapa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba yani wewe jamaa unaniachaga hoi sana. Unaenda sambamba na mke wako. Kweli?
Hamna hata kumpinga.
Yaani hamna kumpinga kwamba mke wangu hapana.
Kwamba hapana bana, mbona mimi sifanani na mzee wangu?
Mbona mimi sifanani na mzee wangu, mimi nafanana na babu kizamana.
Mimi nafanana na bibi yake na shangazi yake kwa bibi yake mkubwa, lakini mbona hauniulizii? Mbona vipi? Mbona hapana bana, unampinga kidogo.
Hii unampinga kidogo.
Utakuwa unamchallenge kama vile je, anaweza kayumba akaniambia ni pepe au akaanza akanibembeleza. Unataka babu unakuwa na msimamo. Sasa Uncle Shamte kweli kabisa hivi na mimi nawaza mke wangu. Hapana bana. Mimi na mzee wangu namkataa, namwambia mzee bana sio hivyo bana. Unachofanya sio poa. Kwamba kweli kabisa nawaza hivyo hivyo mke wangu.
Kweli kabisa hata mimi nawaza hivyo mke wangu. Unasema kwamba Uncle Shamte nakupenda bure. Kwa sababu kwamba Uncle Shamte pewa Pepsi bili ni yangu. Kwa sababu kwamba Uncle Shamte damu ni nzito kuliko maji ya Tanasha. Kwamba ya Tanasha ni damu, wale wengine ni maji.
Kwa maana yake
Anasema damu ni nzito kuliko maji. Ya Tanasha ni damu, wale wengine ni maji.
ni maji. Kwa wakina Tifa ni maji.
Ila mtoto wa Tanasha.
Wakina Dylan ndo damu. Haya bana jamani, si hatuwapingi. Kwa maana yake yani Mondi anamuona ni Jay kama vile ni yeye mwenyewe baadaye. Yani anajiona Najiona kabisa huyu dogo huyu ni mimi baadaye. Na tabia kama zangu kabisa, kila kitu kama changu. Huyu dogo huyu ni mimi baadaye. Yaani anamuona ni NJ naye one day anakuja kwa majukwaa makubwa, anapiga show za hatari Mayopi huko ndani ya Sudani. Anarudia hata anaenda kamwambia remix. Yaani kazi yake anakuwa hamna kuimba, anarudia tu zile nyimbo za Mondi. Anapiga remix tu. Ni anapiga si wa remix.
Eti maana yake so kutoa remix sijui hadi masheria sijui nini, yeye anakuwa fat eti.
Ya, fuata hizo sheria. Nyimbo za baba unanipangia nini? Sheria gani? Nyimbo ya baba. Kwa hiyo itakuwa ni kesi, unaona wanapigania kwanza na NJ na nani yule? Nila naye anataka kuwa msanii. Ambia ile ngoma wana naifanyia remix mimi, hapana, hujawahi blaza. Hiyo ngoma nipiga tena mimi ukizingua mimi sasa hivi nipo studio naifanyia remix. Kwa hiyo itakuwa ni hatari sana.
Huyu mwingine akasema kwamba sasa anasema kwamba sasa kama Dylan sio mtoto wenu, kisa hajafanana na Diamond, si mseme tu kuliko baadaye wakina Nyange waje watokee.
Kule mbeleni. Bora mkafanya maamuzi mapema sana. Okay.
Aisee, huyu mwingine akaja akasema kwamba Uncle Shamte, mbona veini ndogo? Lakini ingekuwa ni Latifa kama veins nyingi hivi.
Nani?
Kwamba Uncle Shamte, mbona veins ni ndogo? Lakini angekuwa ni Latifa veins zingekuwa nyingi sana. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba kulelewa ni upuuzi sana. Yaani unafosiwa, usipo comment unafukuzwa kazi.
Uncle Shamte kwamba yani anabidi aishi kwenye msingi anayoitaka Mama Dangote, afanye kile kitu anachokitaka Mama Dangote. Ukizingua tu utajua.
Wewe unahisi ni kweli?
Sijajua ndugu yangu. So, unajua watu waga wanamtafasiri hivyo.
Wewe ni sasa ni kanafiki wewe.
Yaani unajua
Hujajua nini wakati sema hapana.
Uncle Shamte unajua nini watu wanamtafasiri hivyo kwa sababu gani? Ni mtu ambaye wanamuona kabisa yeye ni anachokifanya Mama Dangote ndio anakifanya. Kwa hiyo wanaamini kwamba huenda yani na yeye anamsikiza sana mama kuliko
Ya. Lakini kweli ukiangalia nini mbona
Nini sasa umeona unamunya maneno. Wewe sema bana ni hivi nini? Watu wasikie sasa nini?
Yaani mimi nasema yaani kama huyu jamaa yuko sawa.
Nani Uncle Shamte?
Huyu jamaa kwamba Uncle Shamte anamsikiza mama sasa.
Anamsikiza mama, yeah, of course.
Lakini ila nguvu ya pesa mwanangu, ukiachilia mbali labda na maisha mengine, lakini maisha hata ya huku ya kawaida sisi ambao tunayaona, mwanamke akiwa na pesa siku zote mwanaume anakuwa chini yake eti.
Kwa sababu Yep. Yeah, of course. Alafu unajua kwa mfano labda sasa hivi kama kweli Uncle Shamte labda hana biashara yoyote hapa mjini, hana mchongo wote. Kwa hiyo unakuwa unajiuliza sasa leo nimeachana na Mama Dangote tunaanzia wapi?
Maana uko chini ya mama Dangote.
Unajua, au ndo kwanza kuchekwa sasa tena na mimi, yani kama mzee Abdul kuonekana anaanza watu wanacheza naye sasa kwa star.
Anazama kwake Morogoro kule ndani kule ana
Yaani kule kuonekana kwa hata unaenda kule unaenda kulima mpunga.
nani sasa watoto wapi picha yako?
Wao smartphone nyingi hivi ndugu yangu. Watu wewe si nani wewe mzee Uncle Shamte huyo? Anajembe anaenda kulima, anapigwa picha, maisha yamempiga. Unazalilika, afu na yuko umeshakuwa star. Unajua Uncle Shamte ni star sasa hivi, mkubwa sana. Star mkubwa sana.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.